Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya jambo ambalo ni kitu ambacho watu wengi sana hawaku expect kwamba Harmonize anaweza akapita nacho hiki, lakini nadhani ni kitu ambacho ye mwenyewe kimemgusa, kimemkosha kwa namna moja au nyingine, na moja kwa moja hajaona hiana kukishare katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ni picha fulani hivi, kuna mtu ameiedit bwana, picha moja nzuri sana. Ni animation picture ya Konde akiwa yuko na Hamisa Mobetto. Yani huyu ni Harmonize akiwa yuko na Hamisa Mobetto, na katika hii picha bwana wanaonekana wakiwa kama vile wamependezana na wanaonekana kabisa wazi kwamba ni watu ambao hata wakiingia katika mahusiano ya kimapenzi bwana itakuwa ni couple ambayo itatrend sana, na hicho ni kitu ambacho kinaeleweka. Yaani siku ambayo Hamisa akikubali kuwa katika mahusiano na Harmonize, hiyo siku ujue kabisa kwamba Instagram itafumuka. Instagram the story will be Konde na Hamisa tu, kwa sababu ni watu ambao wako very powerful katika social media. Basi hawa watu wakiwa pamoja bwana, itakuwa ni breaking news ya ma breaking news ya taifa, tunaweza kusema hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba kuna hii picha bwana imekuwa ikisambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na Hamisa Mobetto. Na ni picha fulani hivi imekaa kimapenzi, kimahaba na imewafanya waonekane wamependeza sana. Na hii picha bwana tumekutana nayo huku watu hapa, kuna page hapa imepost wakasema kwamba bwana, watu wa Facebook na YouTube bwana mna nini lakini sasa ndo nini ndo mna maana gani haya mambo mliyofanya kuonyesha kama vile hawa ni wanandoa mmewaisha wafungisha huko mitandaoni? Yani ni picha fulani hivi ambayo inaonekana kama vile Harmonize na Hamisa tayari wameshaingia katika mahusiano. Sasa hii ndo picha ambayo itaenda kwenye bango. Amini kwamba hii ndo picha rasmi ambayo Konde ataenda kuibandika katika bango pale Kinondoni. Kama mnabisha tutaona. Lakini hiki ndo kitu ambacho kinaelekea kwenda kutokea kutokana na kwamba Harmonize tunamfahamu bwana, vitu kama hivi ndo anapenda na hizi ndo fursa, kwa vile hatujawahi kuona au kupata picha yoyote ile ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko close na Hamisa Mobetto kama hii iliyoeditiwa hapa. Basi hii moja kwa moja Harmonize ataishi nayo na ataiposti katika ataenda kuiposti katika bango, kwa sababu tayari ameshaiposti katika Insta story yake. Mpaka hivi sasa ninavyokuambia ni kwamba ukipita katika Insta story ya Harmonize pale juu ameisha posti hiyo picha. Ni kama vile picha yani ni kama vile yani ni picha ambayo yeye mwenyewe ameipenda, ameiappreciate na ameamua kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akaandika kwamba ila walimwengu bwana, afa akaweka pale emoji za kucheka, which means kwamba Harmonize bwana ameipenda hii picha, na of course lazima aipende kwa sababu ni kitu ambacho tunajua kabisa kwamba Harmonize ana big crush, ana crush na Hamisa. Yani ni msichana ambaye anamtamani, anampenda na anatamani sana awe naye katika mahusiano. Japokuwa yeye mwenyewe, japokuwa Hamisa hana time. Hamisa bado ana play hard to get. Yani Hamisa bwana kufikiria au kulisikilizia na kuhakikisha kwamba yani kutimiza maombi au kukubaliana na maombi ya Harmonize wala haja respond kwa chochote. Unaona bwana? So hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hii issue baada ya Harmonize kuiposti hii picha katika Insta story yake. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli ina maana kwamba Hamisa hivi sasa au hivi vitu havioni? Mtu huyo ameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa amekuja amesema bwana, kwenye hii dunia ni marufuku kukata tamaa. Umeona bwana, yani wakiwa wanamaanisha kwamba Harmonize hajakata tamaa mpaka leo hii, japokuwa Hamisa hajajibu wala hajarespondi chochote kile kuhusiana na maombi ya Harmonize, lakini Harmonize bado hajakata tamaa. Unaona bwana. So hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kuna watu hapa tofauti tofauti wamekuja kuripoti, wamekuja kucomment baada ya hii issue kuwa reported katika page tofauti tofauti huko mitandaoni. Kuna bidada hapa anaitwa Vicky William amekuja ameweka comment yake hapa. Bidada huyu Vicky amesema kwamba huyu naye pia anapotea huku anakuelekea. Yani anamaanisha kwamba Harmonize anapotea. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shedi amekuja ameandika kwamba ila Harmonize anakuaga kama chizi akipenda. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba hivi huyu Harmonize na yeye pia kama mwanaume bwege, sijui ni domo zege yani, akimtaka mwanamke hadi Watanzania wote wamsaidie. Kwa Kajala pia alisaidiwaga na wakina Mwijaku. Sasa hivi ndio hivyo hivyo, sasa sijui Awamu hii nani atakayemsaidia huu? Lakini ni ushamba. Kama unampenda au umeipenda pisi, ivutie waya. Wauni tukuone kwamba mtoto wauni sisi tushtukie tu kuona kwamba mtoto yuko mjengoni na sio haya mambo ya kuhahaha huko mitandaoni kama kuku anatafuta hapa kutagia. Umeona bwana? Sasa hii bwana, hiki kitu ambacho huyu mtu hapa amekuja kucomment bwana, kinaweza kikawa kina mashiko kutokana na kwamba inaonekana labda Harmonize hajamtamkia, just in case. Kama theory hivi, iwapo kama Harmonize na Hamisa, maana kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Harmonize na Hamisa walikuwa ni wapenzi, sema tu wameachana na Harmonize sasa hivi anataka tu kurudiana naye. Yaani walikuwa wapenzi low key, yani kwa siri. Umeona? Lakini kwa sasa hivi sasa, kwa jinsi ambavyo hivi situation inavyoonekana ni kama kweli Harmonize na Hamisa hawajawahi kudate kabisa. Na Harmonize mpaka sasa hivi anaposti posti tu vitu huko mitandaoni. Bwana, hiyo itakuwa ni kitu cha ajabu kidogo, kwa sababu hii issue bwana ilitakiwa tu Harmonize yani low key, yani bila kutangaza bila nini, akutane na Hamisa wapige story, amuelezee, ampange kwamba bwana mimi nakupenda na nini, alafu tupate majibu. Umeona bwana? Lakini issue ya kwanza kama kweli Harmonize sidhani, lakini kama atakuwa hajamueleza ukweli kwamba anampenda, kwa sababu Hamisa mwenyewe amekataa, amedai kwamba hivi vitu yeye mwenyewe pia anaviona tu mitandaoni, which means kwamba Harmonize hajawahi kumfuata kumwambia kwamba anampenda wala nini. Ndio maana Hamisa naye siku ile alipoingia live akasema kwamba haya mambo ya Harmonize na nini yeye mwenyewe pia anayaona mitandaoni kama the way ambavyo watu wengine wanavyoyaona. Umeona bwana? Haya. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lodi Shepherd anasema kwamba ila kaka ni king'ang'anizi sana huyu. Huyu anasema kwamba yani Harmonize ni king'ang'anizi. Of course Harmonize siku kama mbili tatu hivi alikuwa amenyamaza kimya, anaendelea na mambo yake kama nilivyokuambia siku ya juzi kwamba Harmonize kama vile amempotezea hivi Hamisa, mpaka Hamisa mwenyewe akaanza kumchokoza. Lakini leo tunaona Konde ameamua arudi uwanjani aendelee kupambania nafasi yake. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki hapa comment nyingine kwa ndugu anasema bwana, ila bidada kama vile alimpa huyu jamaa. Ngojeni tuone. Yeah, kuna watu hapa wanahisi hivyo kwamba Harmonize na Hamisa walikuwaga na mahusiano au kuna mahusiano ambayo yametokea, ndio maana sasa hivi Harmonize amekuwa aking'ang'aniza, anatamani kurudiana naye. So hizo ni tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa pia huko mitandaoni. Sasa ngoja tuone hii issue ya Harmonize na Hamisa itaishia wapi, lakini kwa mujibu wa hiki kapicha, haka kapicha kalikosambaa huko mitandaoni, inaonekana kwamba hii ndo picha ambayo Konde ataitumia kuenda kuiweka kwenye bango, kwa sababu alishasema kwamba siku sio nyingi, maana alipita pale Kinondoni Manyanya alipowekaga mwanzoni bango la Kajala. Harmonize alipita pale na akasema kwamba siku sio nyingi kuna mtoto wa mtu atamuweka katika lile bango, lakini nadhani alikuwa anatafuta picha ya kuweka, lakini this time around naona atakuwa ameipata, nadhani ataitumia hii. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.